Zungumza yameandikwa hata katika vitabu. Kitabu kimoja cha Padri Karugendo kimeelezea juu ya majibu yako ya mambo maswali 40 na unajaribu kuyafafanua kwa undani kuhusiana hili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mojawapo ni swala la mabadiliko ya uchumi wa nchi hii ambao unajaribu kulitia msisitizo zaidi.
Ndio. Ndio.
Umetaja mambo mengi Januari kwa wakati mmoja na unasema utaweza kuyatimiza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bado unatumia neno langu lile la uchawi. Wengi wanasema ni vizuri mtu unapofanya mipango kwa kuchukua jambo moja baada ya nyingine. Wewe unasema unadhani yote yanakwenda. Uchawi gani ambao tena unataka kuutumia kuhakikisha kwamba unaweza kufungua hali ambayo hivi sasa labda umejifunga kupata majibu ambayo yatakusaidia katika swala zima la uchumi?
Kwanza lazima tujue kwamba kwenye nchi kama yetu ambapo kila kitu ni kipaumbele. Ukisema elimu, elimu ni muhimu, kilimo ni muhimu, afya ni muhimu, maji ni muhimu. Kwa wajibu wa kiongozi ni kuwa na ubunifu na ujasiri wa kutengeneza mipango na kutafuta rasilimali za kuweza kufanya mambo mengi kwa kadri iwezekanavyo. Ni kweli tunaweza tusifanye yote, lakini kwa nchi kama yetu, kwa uwezo tulionao, kwa fedha tunazoweza kukusanya, kwa sababu wakati mwingine mnashindwa kufanya mambo mengi kwa sababu hamjui uwezo mlio nao wa kuyafanya.
Sasa lakini katika swala hilo la uwezo ndipo ambapo inakubidi ujipange, kwa sababu ukisema unataka kufanya yote na uwezo huna, na uwezo unataka pia uanze kuutafuta, utaendelea kukopa, hali ambayo imekuwa mbaya, na wewe unasema hutaki kukopa.
Bahati nzuri kwa waliosikiliza siku ile wakati naeleza nia yangu, niliainisha tena, sikumaliza, niliainisha namna ambavyo tunaweza kupata mapato. Kwa mfano, mamlaka ya mapato Tanzania TRA ikiboresha ufanisi wake kwa 10% tu, tunaweza kukusanya shilingi bilioni 660, 620 kwa mwaka. Hizo bilioni 620 kwa mwaka zinaweza kumaliza matatizo ya madawa katika hospitali na zahanati zetu zote. 10% tu ya ufanisi wa TRA. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo tunaweza. Kwa mfano, sasa hivi hapa kuna meli zinavua kwenye bahari kuu ya nchi yetu. Hazipigwi faini, haziji samaki wale hawaji kupimwa, hawalipi mrahaba. Tukiweza kufanya kitu kidogo tu hicho, tutapata bilioni 520 kwa ajili hiyo. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo ubunifu katika kuongeza uwezo wetu, ubunifu ambao lazima utokane na viongozi wabunifu, unaweza kusaidia kumaliza matatizo yote. Kwa hiyo saa nyingine tunajirudisha wenyewe, tunajikwaza wenyewe kwa kuamini kwamba hatuna uwezo wa kuweza kukusanya mapato. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia katika nchi za Afrika, asilimia ya mapato ya ndani kwa GDP, kwa pato la taifa tunayokusanya Tanzania ni kidogo, tuko karibu chini chini, na tuna uwezo mkubwa mno, mkubwa mno wa kukusanya. Kwa mfano nimesema kwamba tukiondoa misamaha ya kodi, tukishusha misamaha ya kodi na kufika 1% ya pato la taifa, kama ambavyo jirani zetu Uganda wana asilimia chini ya 1, sisi tuna asilimia karibu 3.5. Tukishusha tunakufikia 1% ni shilingi bilioni 800, zaidi ya 800 kwa mwaka. Pesa ambazo zinaweza zikatusaidia tukafanya mambo mengi, tukaboresha elimu, tukanunua madawati, tukawapa watoto wetu. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo ujasiri haupo tu kwenye kufikiria mambo ya kufanya, lakini pia kufikiria namna ya kuyafanya.
Lakini utekelezaji huo wa katika serikali ambayo nayo pia umesema mfumo mzima unataka ufumue ili uweze kufanikisha kufikia azma hizo unazosema, zitakuchukua muda kabla hujaweza kusema umejifunga vizuri. Kuna miradi mingine ambayo umesema unataka kuhakikisha miradi kwa mfano ile ya chuma ambayo umeeleza kwamba nayo ikianza kufanya kazi vizuri unaweza kupata bilioni nyingine, milioni 800, lakini kabla hazijaanza kufanya kazi ni shughuli ambayo inataka ujipange vizuri.
Ndio, na ndio maana tunaomba nafasi hii. Sio kwamba tunaomba kwa mzaha tu hatujafikiria mambo, sio kwamba unaingia ofisini pale siku ya kwanza ndio unaanza kusema jamani hivi nifanye nini? Hapana, ni mambo. Kwa mfano swala kupunguza msamaha wa kodi sio swala ambalo linahitaji ukae ujipange, ni swala la kufanya tu siku ya kwanza na tutalifanya. Kwa hiyo kuna mambo ni kweli yatachukua muda.
Na muda tunaozungumza sio muda wa miaka 10, miaka 20, mwaka mmoja, miaka miwili. Ni dhahiri ili kuweza kunufaika, lakini kuna mambo ambayo yanaweza kutupatia mapato haraka.
La ajabu ni kwamba wakati wenzako karibu wote wanaifurahia neema ya nchi hii kuingia katika gesi na uwezekano wa mafuta na kuona kwamba labda hiyo ndio kwa silaha yao kubwa ya serikali hii ya awamu ya 5, wewe unasema kwamba pamoja na kwamba matumaini hayo yapo, lakini hutegemei sana kwamba itakusaidia hiyo.
Ni kweli. Na kwanza kuna, nijaribu kufafanua, kuna gesi ya aina mbili hapa. Kuna gesi ambayo tayari imeanza kuchimbwa hapa miaka 10 iliyopita, ya Songo Songo na Mnazi Bay. Ni gesi kidogo ambayo inatumika kwenye kuendesha umeme na kadhalika, na ndio gesi itakayosafirishwa na bomba. Ni gesi ambayo mapato yake si makubwa, lakini ipo na ni gesi ambayo itatumika majumbani. Wengine wanazungumzia gesi ile kubwa inayochimbwa kwenye kina kirefu, ambayo inatoa matumaini makubwa. Sasa kutegemea mapato yatakayotokana na hiyo mauzo ya hiyo gesi katika uendeshaji wa serikali katika miaka 10 ijayo ni jambo ambalo haliwezekani. Ukifanya utafiti mdogo tu, na mimi sio kama nimefanya utafiti tu, nimezungumza hata na makampuni ambayo yanachimba ya mafuta, na bahati nzuri nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini, naelewa kidogo ili jambo. Mpaka leo wanaita FID, Final Investment Decision, ya kujenga mtambo wa kuiweka ile gesi kuwa maji na kuisafirisha nje kwa ajili ya kuiuza, uamuzi ule haujafanywa. Hata kiwanja ambacho utajengwa mtambo ule kwa ajili ya kucondense, kuliquefy ile gesi, bado hakijapatikana na kukamilishwa. Kwa hiyo mapato yatakayotokana na mauzo ya gesi ya kina kirefu cha bahari hayatapatikana chini ya rais ajaye hata akae miaka 10. Kwa hiyo kusema kwamba utategemea mapato ya mauzo yale kwa ajili ya kuendesha serikali kufanya shughuli itakuwa si sahihi na si kweli. Kwa hiyo sisi tunachoweza kufanya ni kuwaambia wananchi kwamba huu ni uchumi mkubwa unakuja, kwa sababu shughuli hiyo itakuwa ni kubwa. Ambacho tunachoweza kufanya ni kuwaandaa watu wetu wanufaike na ile shughuli, kwa sababu bado kama watu, kama nchi inaweza kunufaika na shughuli ya uchimbaji hata kabla ya mauzo ya gesi yenyewe, kwa sababu kutakuwa na shughuli nyingi tu zinazoendana na ile jambo.